Chini. Pia ningetaka niseme mambo ya kahawa tumeng'ang'ana. Jana nimekuwa na watu kutoka Colombia na tumeongea mambo mengi, na hii mambo ya kahawa itakuwa sawa. Unajua, kwa muda mrefu kumekuwa na mnyonyaji kati ya mkulima na mwenye kukunywa kahawa hapa katikati, na rais aliniambia nipambane na hiyo watu, na huyu Karinda alikuja Meru akawataja watu wengine, na ni wanaume walikuwa wanatetemeka namna hii, arume iguoya ona tikawa makiruta mubuto manengere Karinda, eh? Huyu Karinda aliwataja fulani fulani ndio wenye kuumiza mkulima na mpaka wakatoroka hapa. Sasa tumepambana na hii watu, karibu tunamalizana na hawa. Mimi najua hii pesa yetu ya 8 shillings imechelewa. Nitamwambia Waziri Chelugui na KPCU by next week pesa ya watu ya Embu ifike hapa. Pia nitamwambia waziri na watu ya New KCC, wale watu wameleta maziwa katika New KCC hawajalipwa miezi 3, by next week pesa yao ikuwe imefika, kwa sababu murimi ndaunagwo guoko katiguo. Kwa hivyo hiyo tutashughulikia. Mambo ya majani chai pia nimekuwa na mkutano jana, na hii maneno ya majani chai imeanza kuingia laini. Tumetafuta soko Iran, tumetafuta soko Pakistan, tumetafuta soko huko England na tunaendelea na bonus ya mwaka huu uliopita, mwaka wa 2023 ilikuwa mzuri, na matarajio vile nimeona kwa sababu ya dola kuwa juu, wakulima wa hapa Embu watafaidika zaidi. Pia ningetaka niseme ile factory yetu ya New KCC Runyenjes mambo yake iko karibu tayari, ndio tukaribie wakulima hapa Runyenjes. Pia mambo ya makadamia, na mimi nataka watu wale wanaongea mambo hawajui ni nini wanasema. Rais William Ruto na mimi tukiingia kwa serikali, makadamia ilikuwa shilingi 20. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sisi tumeng'ang'ana, tumeweka mikakati, tumeng'ang'ana na mabroka, tumebadilisha sheria, tumewezesha watu kuuza makadamia direct mahali wanapeleka. Sasa wengine ni 90, wengine ni 100, wengine ni 120. Mimi nataka nitoe hakikisho, hatuwezi kubali bei ya makadamia irudi chini, itaendelea kupanda. Pia avocado tutafanya the same, tutafanya the same kwa kahawa na kwa majani chai, kwa sababu sisi kazi yetu ni kusaidia mkulima. Na ndio tulipochukua serikali, serikali iliyokuweko ilikuwa imewachilia wakulima. Bolea ilikuwa imetoka shilingi 7,000 kwa 50 kg, na rais ameingia, tumeng'ang'ana, tumeteremusha, tunapoongea ni 2500 ndio tupunguze cost of production, na kwa hivyo tutaendelea. Hata hii maneno ya kodi imeletwa pale, iko sheria iliundwa pale bunge, tumeona iko na dosari kiasi ya kutaka wakulima ya makadamia nini waanze kutoswa. Hiyo maneno tutaketi chini, tumeongea na rais jana na waziri wa hazina, tutatafuta suluhisho, tutaongea na wabunge wetu, kwa sababu hatuwezi kusaidia mkulima na mkono moja tumuumize na ile mkono mwingine, si ndio? Kwa hivyo hayo, serikali yetu ni serikali ya kujali na kusikiza mkulima. Mambo ya muguka na mambo ya miraa, jana nimekuwa na rais wa Somalia na tumechukua kijana ya hapa Igembe anaitwa Kiringo, ndio tumeweka balozi pale Somalia, kwa sababu babake alikuwa mkulima ya miraa, yeye mwenyewe ni mkulima ya miraa na ni mkulaji wa miraa, aende atafutie si soko, si iko namna hiyo? Mtu anaelewa mambo ya miraa aende.